Ligi kuu katika taifa la Tanzania bara imeendelea siku ya jana ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africa imefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Ihefu, mchezo ambao Dar es Salaam Young Africa wao walikuwa wametangaza kuwa ingekuwa ni kisasi. Na hii ni kutokana na mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza Yanga kupokea kichapo cha bao 2-1 wakiwa katika mkoa wa Mbeya, na wao wakatangaza kuwa ingekuwa ni vita. Lakini hata hivyo katika siku ya jana wamepata ushindi ingawa walikuwa ni mwembamba, mara baada ya wao kuwa wamefanikiwa kupata bao moja, bao ambalo limefungwa na mchezaji Fiston Mayele katika dakika ya 64, na ndilo hilo hilo ambalo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. Lakini pia siku ya jana mchezaji wa kigeni Bwana Musonda huyo ameonekana kwa mara ya kwanza pia akicheza, baadhi wakimwagia sifa wakisema kwamba kuna kitu ambacho anacho mguuni. Kwa hiyo pengine labda Yanga huenda wakawa wamepata mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia katika mechi ambazo zinafuata. Lakini mbali na hivyo pia siku ya jana klabu ya Azam wao pia wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya klabu ya Prisons wajelajela hao kutoka katika mkoa wa Mbeya. Sopu akiwa hajakosekana katika orodha ya wafungaji akipachika bao katika dakika 48, Kipre Junior akipachika bao katika dakika 70, lakini pia bao la kwanza likifungwa na Yona, tena lilifungwa katika dakika ya 5 tu. Sasa nataka nikufahamishe mara baada sasa ya mechi hizo za siku ya jana nini ambacho kinaendelea. Yanga kwa sasa wapo kileleni wakiwa na pointi 53, nafasi ya pili ni klabu ya Simba wakiwa na pointi 44, ingawa wao wana mchezo mmoja mkononi. Lakini pia nafasi ya tatu ni klabu ya Azam FC wakiwa na pointi 43, Singida Big Stars wao wako nafasi ya 4 wakiwa na pointi 37, Geita Gold FC nafasi ya 5 wakiwa na pointi 27. Ukifuata orodha kabisa mpaka mwisho kule unakutana na Polisi Tanzania ndio ambao wanakamata mkia, lakini pia wa pili kutoka mkiani kwa maana ya nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting ambao wao wana pointi 14 ambazo ziko sawa pamoja na Polisi Tanzania ambao na wao pia wana pointi 14 wakiwa mkiani katika nafasi ya 16. Kwa jumla hicho ndicho ambacho kimetokea katika siku ya jana katika upande wa matokeo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa nini kinafuata? Endelea kuwa na sisi, tutakujuza kila ambacho kinaendelea.